Kuja kanisani, lakini wewe njoo kanisani. Wasikuje ibada za katikati, wewe njoo ibada za katikati, maana unajua ninataka niwe na alama ya kazi yangu. Hiyo alama itanitetea, hiyo alama itanipigania, hiyo alama itaniongoza, hiyo alama itanielekeza, hiyo alama itaponya nyumba yangu, maana ninajua nimetoka kwenye familia ya kichawi, ya kishirikina, iliyo na miungu migeni, lakini sasa nimemjua Mungu wa kweli, nitamtumikia katika roho na katika kweli, nitakuwa mwaminifu kwa kusudi hili, nitahakikisha nimeendeleza kusudi hili, nimelipokea, nimeitambua, nimeiona, nimeilinda, nimeificha, na nitahakikisha nimeiendeleza mpaka iniache nikiwa na alama, alama ya ushindi, alama ya salama kwa ajili yangu na kizazi changu ambacho kinakuja. Unapotumika unamwambia Bwana, kizazi changu mpaka cha nne lazima kione Bwana katika nchi ya walio hai. Unapotumika unasema ya kwamba hakuna mmoja kwenye kizazi changu atakaokatishwa kivuli chake. Unasema hakuna yeyote atakayekufa kwenye kizazi changu kwa magonjwa ovyo. Unapotumika unasema ya kwamba sitakubali yeyote yule aangamizwe kabla ya wakati. Hey, kusudi la Bwana ni kuache na alama. Kusudi la Jehova ni kuache na alama utakao kutetea, utakao pigana na watesi wako. Huu ni moto wa kuotea mbali. Huyo mtu ni hatari, msikaribie. Hii ni bomu hatari, kwa sababu kusudi la Bwana limekuacha na alama. Hey! Sina nipo tayari kuendanisha na kusudi hili. Wachache tu, hata kama ni mmoja, huyo ndiye alisababisha nije Mwanza, hata kama ni wawili, ndiye alisababisha nije Mwanza, na niko tayari kulipa gharama kuvusha mtu kama yule.